Asalamu alaikum. Dada, mimi ninatoka sasa hivi naenda msikitini, kuna darasa. Nitakuja hapa nyumbani baada ya salatu maghrib, nitakuja na wageni. Kula mapema nakuja kufuturu. Ah.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Leo hakika ni kali.
Wewe ni somo ya kwanza bana.
Eh.
Ah, wewe kwa moto sana.
Kweli kwanza hili ya sasa ili fungu la kwanza inakuanga kali kweli.
Tuseme tu kwa ufupi, yani zile saba za kwanza huwa ni ngumu kabisa shehe.
Ndio. By the way, tuachane na hayo. Leo futari tunakwenda wapi leo?
Leo futari ule kwa Ustadi Swalehe.
Eh. Maana mwaka jana tulikuwa kwa Swale, leo tunaje?
Leo twende huko huko, atatushika mkono. Baada ya kutoka msikiti tunaenda tayari huko huko direct.
Ah, ndio. Una uhakika unaloongea?
Eh, tutapata futari. Yule bwana mtu wa watu, yule bwana hatuwezi kosa.
Mimi namjua kweli, lakini atakubali kweli?
Atakubali mtu wa watu yule.
Acha tutaona moyo wake.
Asa, tutaenda huko lazima tukatabaru, tutie baraka.
Ndio.
Mola atamjazia zaidi.
Amin, amin, amin. Mimi naomba mimi mwenyewe. Yule ustadhi ana roho nzuri.
Sawa.
Baba, baba, huyo mwendekeze baba huyo, toka kazini na pombe mkononi, eti kaleta rongo. Ah, ni pombe tamu, najipigilia pombe mchana.
Subhanallah. La ilaha. Wewe si hata ni Muislamu wewe. Haya pombe yameanza lini?
Ah,
Hata mwezi wa Ramadhani huu.
Ramadhani
La ilaha.
unaongea nini? Mbona sikuelewi? Go straight to the point, straight to the point.
Wewe si ni mtoto wa Kiislamu, wewe kwanza hii tu.
We,
Wewe si ni mtoto wa Kiislamu wewe.
ah?
Wewe si ni mtoto wa Kiislamu wewe. Haya pombe yameanza lini? Hebu usinisogelee.
Sikuelewi unasemaje?
Haya pombe yameanza lini?
Pombe wewe inakuhusu nini? Pombe inakuhusu nini?
Wewe si ni Muislamu wewe. Hii haya pombe yameanza lini?
Uislamu na pombe ni vitu viwili tofauti. Unasikia wewe? Usiingilie pombe yangu, sawa?
Wewe si ni Muislamu, haya pombe yameanza lini? Kwanza saa hizi tuko ndani ya Ramadhani. Wewe na pombe, pombe na wewe.
Ha, Ramadhani
Hebu kwanza hii tupa kwanza.
we, tulia tafadhali, tulia we, we, tulia, tulia, achana na pombe yangu tafadhali.
Tupa kwanza hiyo pombe alafu tuongee. Tupa kwanza hiyo pombe alafu tuongee. Ah, tulia. Tulia. Tupa hii pombe kwanza alafu.
We, achana na pombe yangu, nimesema nitakupiga makofi. Unajua mimi eh? Achana na mimi, nimekwambia. Angalia Ramadhani, Ramadhani, wewe kwenu Ramadhani iko wewe? Unajua Ramadhani kweli wewe?
Salamu alaikum.
Waalaikum vipi hali?
Mzima sijui wewe, hujambo?
Sijambo.
We, huko nitokako makubwa, yaani jua hili Ramadhani hino.
Kuna nini kwani?
Si kaka wako naambia amemtukana Ustadhi Swalehe.
Kivipi? Ama alikuwa ameshalewa?
Ndiyo, kakako naambia ameelewa mpaka tukana Ustadhi Swalehe huko.
Mungu wangu. Sawa.
Haya basi, acha mimi niondoke, maana kilichonileta ni hicho tu, nije kufikisha ujumbe, mimi naondoka zangu.
Ah, kweli.
الله أكبر، الله أكبر.
Karibuni Sheikh.
Tumekaribia shehe.
Daisha.
Abe.
Wageni hawa waandalie iftari.
Haya sawa.
Ndugu yangu, safari kwa kweli ni ndefu, tushafika.
Ah, huko Ustadhi Swalehe mbali kweli.
Haya, karibuni ndugu zangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante, asalamu alaykum.
Waletea maji ya mkono.
Wa alaikum salam.
Mashaallah, mashaallah. Allahu akbar.
Karibuni, jisikieni mko nyumbani kaka zangu.
Ah, tumekaribia. Kuja kutia baraka.
Allahu Akbar. Ndugu yangu. Kabisa ilikuwa naomba unisaidie na maji ya kunywa.
Pia mimi nasikia kiu, jua lilikuwa kali kweli.
Usikie kweli.
Watangulizi wageni. Asante. Karibuni.
Bismillah. Kweli chakula ni kitamu ndugu yangu.
Yenyewe somo ilikuwa kali.
Ndio.
Na nakwambia shehe wangu, hiyo somo ya leo.
Anajua kupika.
Ah, jua kupika shehe.
Mashallah, mashallah.
Ustad. Bwana Swaleh uliweza kweli, ulipata jiko, si mchezo. Ah, umesema ni dadako kweli?
Hujateremsha na maji kidogo.
Dadangu amependwa na mamake.
Ukiona chakula da.
Ndio.
Ukiona chakula unachanganyikiwa.
Na pengine tunaweza kupata juice pia. Ndugu yangu.
Yaani ukiona chakula unachanganyikiwa kabisa.
Aisha,
Abe.
kwenye friji kuna juisi?
Ah, hamna kakaangu, zimeisha.
Ah, acha nitajaliwa siku zingine hiyo.
Subhanallah.
Karibuni tena.
Tunashukuru chakula ndugu yangu.
Ah, tunashukuru sana shehe wetu.
Karibuni tena.
Jazakallahu khaira.
Sawa, tupigie dua ustad.
Alhamdulillah. Sana ndio msalimie.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Rabbi zidni ilman, rabbi zidni ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu nashukuru. Nashukuru ndugu yangu.
Tunashukuru shehe wetu. Tujaliwe shehe wetu.
Ndugu yangu.
رمضان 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 يا حبيب.
Samani kaka,
Wasemaje?
nakuuliza waenda wapi?
Kwani nakoenda mimi kwa kuhusu nini?
Kwani mtu ni vibaya kumuuliza kakake waenda wapi?
Sawa, watakaje kwani?
Umefunga
Ah, sijafunga mimi, si wajua tena na vidonda vya tumbo.
vidonda vya tumbo
Si ndio? Ama washangaa nini?
ama na hayo mapombe yako?
Pombe gani wewe vipi ushaanza mambo yako? Pombe gani sasa?
Sasa nishaanza kukuuliza ama ni Ramadhani ujue sahii waibisha wenzako sio poa chenye wafanya.
Ah, we check. Kwani nani mwenye ajui kama ni Ramadhani? Sio kwa nini wewe?
Futari ya leo kwa Ustad Swaleh yani imeweza.
Kweli kweli, kabisa tumeiona.
Yule dada yake haja kupika kweli kweli.
Najua anajua kupika, chakula kilikuwa kitamu kweli kweli ndugu yangu.
Wewe. Haya, ila tutafanya mpango ule.
Allah
Akaja nyumbani, unaje aje nyumbani akae.
akuja atupikie. Yule atakubali yule ndugu yetu.
Atakubali yule bwana ustadi.
Atakubali. Sema nini? Allah bana amjazie kila la heri pale palipopunguka, Allah amtimizie.
Tena ilikuwa tabaruku.
Ndiyo, tumeshukuru, tumeshukuru.
Tumeshukuru, lakini ustadi ana moyo mzuri.
Allah ana moyo mzuri kweli.
Ustad Swaleh ako sawa kabisa.
Kweli.
Ustad Swaleh bana, mbinguni ana nafasi yake.
Hakuna daraja ile pepo direct bwana.
Wa vipi jamaa?
Ah, poa poa.
Wa alaikum salam.
Sasa vipi ndugu yangu bwana Rajab, nasikia wewe ulimtusi yule ustadi. Sasa ilikuwaje?
Mimi nilimtuka na ustadi mimi.
Ustadi anasema kuwa wewe ulimpokea ukamtupia maneno machafu yenye hukumpendeza.
Ustadi yupi? Ustadi Swaleh?
Ustad Swaleh.
Sasa unakosea ndugu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaenda kutukana ustadhi.
Zilikuwa pombe.
Sasa itabidi tuende tumuombe msamaha.
Kweli. Penzi.
Naam, tuende.
Mambo Sadi.
Poa vipi?
Poa, potea nayo.
Sijapotea mimi niko tu.
Kama zo umepotea, nilikuulizia, nilikutana na rafiki yako akaniambia tu kwa vile sasa kumefika mara Ramadhani mwanzo hata umepotea. Kwa nini?
Sielewa tayari.
Naelewa na niliambiwa tuko peke yako, sasa kila kitu wafanya wewe, hata mazada mimi sikumind wallahi. Aniambie vipi Ramadhani akupelekaje? Sababu unajua sasa ni saumu, saumu kila dakika tu kulala.
Ndio hivyo.
Ah, lakini usijali itaisha tu.
Inshallah tuache tuombe Mungu.
Acha mambo Mwenyezi Mungu. Lakini bahati nasikia raha leo kukuona. Unajua kwa nimekumisi sana mazee.
Mi pia.
Nikikuja pale kwenyu mama ananiambia Salma yuko, nimemtuma mahali. Mazee mpaka na feel vibaya. Mazee nasema Mungu tu asaidie siku moja tu ndio nikamuone Salma, lakini leo nashukuru Mungu leo tumepatana naye njiani.
Mi pia nasikia raha.
Nasikia raha, usijali basi Idi usikose kunialika, umesikia? Ndakao.
Karibu.
Nakuja tu usijali, nakuletea nini basi?
Wewe chenye utaona kizuri kwako hicho ndo utaniletea.
Asa basi poa, acha mimi ujani na kimya, nimetumwa na mamangu pale dukani. Tuonana baadaye basi.
Poa basi.
Poa.
Sasa Ustadh Swaleh, mimi nilikuwa nimemleta huyu kijana wangu hapa kwako, nimekuja kumwombea msamaha.
Naam.
Nasikia ilitokea siku akakutukana matusi yenye hata dini yetu, kwa ufupi dini yetu haiwezi ruhusu. Na mimi singependa mkasirikie huyu kijana, dini yetu hairuhusu, lakini wewe ningeomba hivyo hivyo akuombe msamaha, msamehe na tuendelee kama kawaida, tuishi kama mandugu. Sasa wasemaje kama wewe?
Mimi wala sina shida, nilimwelewa huyu kijana alikuwa hayuko sawa, tuseme ilikuwa ni akili yake, hatumii akili yake, ilikuwa ni pombe. Sasa mi hata sikubeba kitu chochote, nilichukulia tu ni pombe ndio ilimkoroga. Sasa yeye ni ajirekebishe tu, achane na masuala ya kunywa pombe, arudi kama kijana wa Kiislamu. Mimi nilimshangaa siku hiyo nikimuona mtoto wa Kiislamu amekunywa pombe mpaka amelewa kiasi kuwa hajielewi, na anatembea akiimba nyimbo zisizoeleweka. Mpaka mimi mwenyewe nilishangaa, mtu namuongelesha ananitukana barabarani hadi watu wanaangalia mimi tu barabara yote, hadi naona aibu.
Au maneno kweli Bwana Rajab?
Ndio ni kweli, lakini naomba unisamehe sana ustadhi.
Mimi wala sina shida.
Sikupenda kwangu, zilikuwa pombe.
Hiyo tu mimi kitu cha kushauri ni uachane na masuala ya pombe, urejee tu katika
Sawa.
Sawa.
dini uwe kama Muislamu.
Sawa ustadhi, naahidi.
Sawa, kusameheana muhimu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Sawa. Tukutane wakati mwingine bwana ustadhi.
Inshallah.
Sawa.
Kwa heri ustadhi.
Kwa heri.
Sasa bwana Rajab, kama ulivyosikia ustadhi amekusamehe, wewe zingatie, kae mtu mwema sasa.
Sawa sawa, nitazingatia na naahidi kubadilika kabisa. Naacha pombe, naacha vikali vyote, yani situmii mihadarati yote, mguka nishaacha.
Itakuwa muhimu hiyo shehe. Sawa, acha nipitie hivi nyumbani hivi. Hapo tutakutana shehe.
Sawa sawa shehe. Sawa sawa, inshallah.
Wewe mwanangu Raj, vipi mwanangu?
Fresh.
Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Sawa.
Mbona waleta mirusho mazee wanipita hapa mwenyewe nimekaa nini mbaya?
La, sio hivyo mwanangu. Ni venye tu yani mimi nimeamua kubadilika.
Mazee unachofanya sio poa, wala sio poa. Nini sasa unachonionyesha?
Cheki, elewa naye kitu.
Nielewe nini mazee wewe waleta mirusho sasa waniona nimekaa tu solo hapa mwanangu, anichukuliaje?
Cheki.
Tena nakuita alafu mazee waleta shobo, yani wanione kama mazee acha kunichukulia poa.
Cheki, sio elewa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani naye.
Mwezi mtukufu Ramadhani wapi? Uliona wapi hizo shobo wewe? Mbona waleta mirusho? Uliona wapi? Yaani mwanangu unaacha bangi eh? Alafu unaacha msela wako mazee, unaanza kuleta mirusha eti ustadhi amekwambia nini? Hizo sio pigo mwanangu, si pigo hizo.
Cheki, itabidi umezoea naye.
Medi naye.
Siwezi kaba mwanangu, wewe ni mwanangu na tuliahidiana hapo, tulikula kiapo, huwezi niacha. Mbona sasa dogo langu?
Sivyo, sio hivyo, ni tuheshimu basi mwezi mtukufu naye.
Heshimu nini wewe dogo? Ushaienda msikitini wapi? Ushaiona ona ona.
Cheki, sasa hivi nitaenda, sasa hivi nitaenda msikitini.
Una hata kitu hapo. Utaenda wapi mwanangu? Utaachaje vifaa hivyo? Utaachaje wewe? Ona, tushazaliwa kwenye hivi vifaa na tuliahidi tutakufa kwenye hivi vifaa. Sasa kwa nini uende tena eti oh, ustadhi ameniambia sijui nini? Nakudanganya. At least hapa tukipiga show zetu utaenda peponi walai direct.
Wala.
Walai mimi nakupa mirusho hiyo mwanangu, nakupanga yani. Ah, aminia.
Kama vipi basi ukashukue, ila wewe
Shega, rede wazee, hata nimemisi mbaya ku. Vitu vyangu hivyo siwajua tena.
wewe utanipotosha eh.
Siwezi kupotosha mwanangu, tuenda direct poponi, lakini wale wataanza kuadhibiwa, watachapwa, watachapwa, lakini sisi mbona kuna watoto wazuri huko.
Eh. Basi shwari, twende tukachape vitu, twenze.
Twende mwanangu.
Salma, mbona onekana una raha, nini mbaya?
Ni kakangu. Kila siku pombe pombe, hata kufunga hata kufunga. Mimi hata nimeongea hata nimechoka, sijui hata nifanye nini tena.
Wewe taondoa shaka kuhusu kakako, atakuwa sawa. Maana jana alikuwa kule kwa Ustadhi Swalehe akiomba msamaha kile kitendo alichokifanya na akaelekezwa vile atakavyofanya. Wewe ondoa shaka tu.
Sawa, nimekuelewa. Acha tuombe Mungu tu inshallah.
Haya, sawa, haina shida.
Musa, kama unavyojua katika Uislamu kuna vitu tumekatazwa na kuna vitu tumeruhusiwa kuvifanya, na kuna vitu vya lazima na kuna vyenye ni hiari, sunna. Sasa kama hii saumu ya Ramadhani hii ni lazima ufunge. Kuna vitu, baadhi ya vitu vikikutokea siku hiyo hutakiwi kufunga kama wewe ni mgonjwa. Yaani kama una uwezo wa kufunga funga, kama huna uwezo unaruhusiwa kuacha siku hiyo, lakini utailipa baada ya Ramadhani kuisha, utailipa saumu hiyo. Kama huna uwezo wa kulipa unatakiwa ulishe maskini. Na maswala kama siku hiyo umefunga, labda homa ikakushika katikati ya siku, unaruhusiwa kufungua pia. Ukitapika, hata kama sio homa, kuna ile umeshikia tu roho yako imechafuka ghafla ukatapika, unaruhusiwa hiyo, huruhusiwi kufunga, yaani saumu yako imevunjika. Unaruhusiwa ufungue, lakini sio eti nimefungua mie sijafunga, kila mmoja aone sijafunga. We kama ni muda wa kula, kula ndani kwako huko. Na kama pia unaweza kuendelea hivyo hivyo, unashukutua unaendelea, lakini hiyo saumu haitakubaliwa, itabidi unailipa baada ya Ramadhani kuisha, sawa? Hayo ndo machache nilikuwa ninayo.
Asante ustadhi.
Karibu.
Kaka.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi?
Poa. Sasa mimi nilikuwa natoka kiasi, nafika msikitini. Nasikia leo kuna darsa leo. Sasa sitaki kukosa, nataka niwahi mapema pale. Leo tuko na Sheikh Swaleh pale. Nipate mawaidha nini, alafu nitakuja baadaye. Kwa hiyo we andaa futari yako na mapema, baadaye nitakuja tufuturu pamoja, alafu tutaongea mengi inshallah. So najua Idi pia inkaribia.
Mashallah. Mhm.
Haya, acha mimi niwahi alafu nitafika. Ah, ushinde salama.
Sasa ni nani?
Hawajui kitu Arsenal.
Arsenal ndio nini? Oh, Arsenal ndio nini? Timu Maniu, timu Maniu.
Angalia nini?
Ah. Kutoka Maniu utasema nini wewe?
Utadhani mbeba kikombe.
Masita, Masita utasema ndio nini?
Kwanza utapiga. Mbele nawe. Wewe kwa table uko namba ngapi table ya Premier?
Ataka.
Uko namba ngapi?
Niko namba 4.
Angalia mimi niko namba 2.
Hata kama hamjui.
Arsenal yako namba lakini nampita. Hajui kitu.
Basi sema wewe Arsenal utabeba nini?
Kuna nini? Lolote.
Au utabeba nini Arsenal?
Kwanza nakungoja.
Uko namba ngapi?
Wewe nakungoja kwa finali ya Carabao wewe.
Niko namba 4.
Unaombi kitu. Lakini Premier ushabeba.
Huyu.
Premier na Man City wewe. Ubebi kitu hata Man U abebe.
Ona Premier pesa sijui 19 ngapi wewe Premier? Hiyo Premier.
Ni Premier. Sawa.
Lakini Arsenal pabaya.
Kwa hiyo Hii
Ama hii timu ama hii jezi toa hii.
Tulia, hii cheki tulia, tulieni cheki. Tulieni. Man City yote ya cheki tulie. Hii si shati ya Man City. Toa Arsenal yako. Tulie. Tulia, tulia, tulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia wewe.
Mbona mnapigana sasa?
Vipi leo makanzu tena?
Sawa. Mbona mnapigana sana?
Kuzi ile mlevi mmoja huyo.
Hilo jina ama shehe?
Tumsikizeni, tumsikizeni.
Semaje shehe?
Bwacha, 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 tusikie.
Najua si vizuri vijana kama nyinyi mkipigana, ilhali tuko katika mfungo wa Ramadhani.
Mungu ni mkubwa walai. Wewe.
Si shehe.
Mimi nakungoja hapa.
Unajua samani ndugu yangu. Unajua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe.
Na Allah mwenyewe, Allah tabaraka ametukataza sisi kupigana. Kupigana ni haramu kwetu. Mbona tupigane na sote ni Waislamu?
Kwa sababu ile siku
Mnashabikia mambo ya boli. Hayo ni mambo pia dunia, hayatasaidia lolote hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, achanini kupigana, mwache kabisa kupigana, na kama mnaona hamwezi acha, ni bora tu msikae hapa kijiweni, mtapotoshana. Kikubwa bora tu nimewapata.
Mimi nakungoja hapa, nakungoja tukanywe kule.
Sawa, twendeni msikitini basi, hata na isha dini, twendeni msikitini.
Sawa, tangulia sisi sisi mwanangu.
Itakuwa vizuri tukiongozana kwa pamoja inshallah.
Wacheki.
Twendeni pamoja inshallah.
Angalau tukasipate pate kidogo basi, lakini hii bado.
Saumu leo ilikuwa ngumu kweli. Sasa najisikia nipige vitu, yani nipige mpaka unajua kwa ni pesa kitambo kufunga. Lakini Tunajua tena yale mambo ya pombe, lakini sasa niko skankaga, sasa nafunga zote zenye niliacha.
Sababu ya nini?
Nitalipiza juu kwa juu, piga na sita. Yaani sasa wewe niamini, sasa yani umalizi sasa.
Ahadi hiyo umetoa.
Sasa acha tupate tabaruku hapa, alafu mambo mengine yataendelea. Acha niweke chai hapa ninywe, manake we tumbo kweli kweli.
Kaka, nini mbaya?
Sita sijui nini tena.
Kaka. Kaka. Kaka, majirani. Kaka. Kaka. Msaada.
Pole ndugu zangu kwa kumpoteza yule kijana wetu, lakini yote mipango ya Mungu. Mwenyewe nilikutana na daktari, daktari aliniambia kuwa yule kijana alikuwa anasumbuliwa na shida ya figo juu ya ile mihadarati yenye ametumia vile vileoleo, hasa vikaja vikamharibu figo. Lakini hata yenyewe kijana wetu alikuwa ashaanza kurudi sawa, hata sijui shida ilitokea wapi, lakini venye tu alitumia mihadarati ile kwa sana, ndio naona ilimuaffect hata ikawa amerudi katika dini, lakini ikawa ameshachelewa.
Ameamua kusilimu, amerudi sawa. Hata itabidi pia vijana mtaani tuwahimize waachane na
Wewe nini mbaya? Kazi kusimama njiani tu, hebu pisheni hapa na nini?
Oe, oe, hebu rudi hapa kiasi.
Nasema
Hivi unajua kilichokukuta Bwana Rajabu?
ana nini? Kwa nini unapenda kumzungumzia mwanangu sana? Nini shida? Ngoja unapenda kumpatilizia sana nyinyi.
Na bado unatumia vileo tena?
Kwa kwani wewe ukiniangalia mimi wanichukuliaje? Mwanangu anichukuliaje? Nini? Sema shida yako, usiniweke bana time.
Bwana Rajabu tuko naye tena.
Hatuko naye tena, yani ameenda wapi?
Alifariki.
Nini?
Alifariki, na ni hivyo vileo vyenye mnatumia ndivyo vilivyomsababishia hivyo.
Jembe langu jamani, jembe langu litakufaje? Wala haliwezi kufa, haiwezi. Oya cheki, pengine mmechukua mizogazoga yenu huko mkasema ni dogo langu, mazee haewezi kufa mwanangu, haezi. Ah, nini shida sasa? Oye, bila mwenda wapi sasa sehemu ya huku? Eh, masela ni dogo langu. Sasa nitafanyaje? Ah, Mungu wangu jamani, mwenye nilikuwa na cha kufanya sasa. Basi sasa mniambia mazishi lini basi? Mmeenda tu mmeniacha mimi hapa. Oh, Raji mwanangu, nyanyuka ukoli ukoli ni mbaya lakini naumia mimi naumia. Kwanza leo mimi hata naacha lai. Oya uso jamaa naacha. Naacha bangi, naacha kila kitu mimi. Kwa nini jembe langu laweza potea kiasi hiki? Ah. Itabidi hata mimi nitafute chumba niolewe kuliko maisha haya. Nishachoka.